Mheshimiwa MejjaDonk, karibu sana.
Thank you very much, Mheshimiwa Jalango'o, Your Excellency, the Deputy President, all protocols observed. Na Mungu ni mwema na kila wakati. MejjaDonk is my name, mbunge wa Embakasi Central. Embakasi Central, najua watu wengi huwa wana confuse maneno ya Embakasi sababu zimekuwa mingi. Embakasi yangu ni huko Kayole, na huko Kayole niko na wamama wengi, na Jalango'o naona ameanza kujua njia ya kufuata ndio aweze kukaa hii Lang'ata na amani, kwa sababu Mheshimiwa Jalango'o, ukishika hawa wamama na ukishika wamama, I can tell you for free that you will never go wrong, kwa sababu wakati tuko hapa, mama mmoja ukimpatia kitu ya kupeleka nyumbani, familia mzima imeshiba. Lakini saa ingine ukiangalia mzee, mzee saa ingine si anakwama kwa barabara. Lakini wewe kama mama lazima uhakikishe mtoto amesoma, lazima uhakikishe mzee amekula, lazima uhakikishe watoto wamelala vizuri. Kwa hivyo Mheshimiwa Jalango'o, hapa I congratulate you and nitaendelea, twende pamoja, tushikane mkono. Hii Nairobi tunasemanga ukabila yetu ni kura yetu. Tunaelewana ama hatuelewani? Kwa sababu Nairobi ni area ya kila mtu, kila kabila inaishi hapa Nairobi. Sisi nayo tunasema kabila yetu ikuwe moja. Ati kama wewe ni mpigaji kura wa Nairobi, wewe ni wa kabila. Kwani hamtaki hiyo? Hamtaki hiyo? Unataka Jalango'o akitaka kujua watu wake wa Lang'ata angalie nini? Yeah. Kwani Jalango'o hawa watu si vota wako? Hawa ni vota wako? Na sababu naona Wajaluo, naona Wakikuyu, nimeona Wamasai. Nini inatushikanisha? Si ni hiyo kura yenye tuliwekea Jalango'o hapa? Na sasa si ndio najaribu kuwaambia kabila yetu ni moja na ni kuwa na hiyo kura ya hapa Nairobi County. Ama namna gani? Nataka niseme Nairobi tunaenda mzuri na mlifanya vizuri kwa kuchagua Mheshimiwa Jalango'o. Your Excellency, mvua imekuwa kubwa, watu wengi wamekuwa affected, na mimi nafurahi kwa sababu ya mkutano niliona mkifanya na rais ya kujua vile tutasaidia wale waathiriwa wenye wameathiriwa na hii mafuriko. Lakini pia hata kama mnakuja kutusaidia, pia na sisi kama viongozi wa Nairobi tunafaa pia na sisi tuone vile tutakuwa tunafanya ile maneno vile inafaa. Juzi nilimwambia gavana wa Nairobi, hii approval anataka kupeana ya kujenga manyumba ya ghorofa 30, ya ghorofa 40, kwanza agoje ahakikishe ametengeneza drainage kwanza, tumetengeneza siwa kwanza, na tumeweka piping na maji ikuwe mingi yenye itaweza kupanda kwa hiyo ghorofa 30, kwa sababu wale watu wataenda kuishi kwa hiyo ghorofa namba 30 huko juu kabisa, si ni wewe mama? Yeah? Na si ghorofa, nyumba ya ghorofa mbili maji haipandi kweli, na ya 30 na ya 30. Saa ingine unachotaka maji hapo chini unapanda nayo ghorofa 30, utapanda na mtungi kweli? Si utakufa kabla ufike. Kwa hivyo Your Excellency, tunataka intervention kidogo hapa Nairobi. Wakati county government ina make decision, wa involve national government na pia wa involve wabunge pia, na kila mtu akuwe involved, kwa sababu haja yetu ni kila mtu aishi maisha mzuri. Jana tumekuwa na uchaguzi ya UDA, na mimi nataka kushukuru kila mmoja mwenye aliparticipate, kwa sababu ile vita tunakuaga nayo mingi huku Nairobi. Unajua watu wa Kanairo wanajulikana na mangumi. Jana hakukuwa na magumi mingi, ilikuwa kidogo. Kwa hivyo ni kama chama ya UDA, Jalango'o, ni kama tutakukaribisha huko kwa chama ya UDA, kwa sababu naona nikiangalia vile tulifanya uchaguzi, niliona tunakuwa Iko na kaamani kidogo, na mwache kuniangalia vibaya. Hamwezi kuwa ati mnaita serikali ikuje isaidie nyinyi, alafu muniambie ati Jalango'o naye aendelee kukaa pande ile. Lazima tuvurute Jalango'o naye akuje pande. Kwani haja yetu ni nini? Haja yetu si ni kusaidika? Yeah, na kusaidika sana. Wakati Jalango'o amechaguliwa, nimeona amekaribia president kidogo kidogo. Pole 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 pole. Sasa nimeona tena ameongeza ingine, anakaribia deputy president. Anasema nini? Anasema niko kwa serikali na nikiwa kwa hii serikali ninyi mtasaidika. Ama mnataka aendelee kukaa huko nje? Mnataka aendelee kukaa nje? Najua hamtaki kunijibu, lakini mimi nawaomba wakati mnaongea na yeye mwambie we shika wa mama mzuri. Tumesema ukabila hatuna hapa, ukabila yetu ni kuisha, tuko ndani ya serikali ama namna gani? Hii maneno ya pombe Nairobi, maneno ya pombe inatukaria, na tafadhali wa mama tuunge naibu wa rais mkono, kwa sababu wakati anapigana na hii pombe mingi, wale watu wanatengeneza pombe pia wako na maneno, wale wanakunywa bado wako na maneno na wanaweza taka kuharibu jina, lakini wakati mzee ameshindwa kufanya kitu yeyote, nani ako na shida? Nani ako na shida? Kwa hivyo mkisema tufanye kazi ya kuunga naibu wa rais mkono pamoja na president wetu, tupigane na hii pombe mbaya yenye inafanya wazee wetu na wetu, wasichana wetu, wamama wetu walale kwa mitaro. Tuhakikishe tumemalizana na hiyo maneno. Mimi naona tutakuwa tumefanya mzuri hii Nairobi. Na pia women rep ya Kiambu, nataka niseme ni kama wewe haupendi boy child. Hakuna wamama wanalala kwa mtaro. Hakuna wamama wanalala kwa mtaro. Hapana, si mnakuwaga na wao huko. Nataka kusema hii pombe imetu affect sisi wote. Unapata kuna mzee amekuwa affected. Unapata kuna msichana amekuwa affected. Although vijana ndio wengi wamekuwa affected, pia tuko na wasichana na wamama kidogo wenye bado wako wapi? Wenye wako hapo ndani. Kwa hivyo mimi nataka nishukuru Jalas na niseme karibuni Kayole, tuendelee kushikilia Jalango'o. Mungu awabariki na tuko pamoja. Asanteni.
Asante sana mbunge wa Embakasi Central.